Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tunayo maudhui nyingine ambayo yenye kichwa cha habari kisemacho a'tu kulla dhi haqqin haqqahu. Maana ya msemo huu unasema mpeni kila mwenye haki anachostahiki. Mpeni kila mwenye haki anachostahiki, maana yake haki. Kama mtu amefanya kosa anastahiki haki yake yeye ni adhabu, na kama mtu amefanya jambo jema anachostahiki haki yake ni pongezi. Msemo huu una maana pana kidogo. Ndugu zangu, katika jamii tunao watu wenye fani tofauti tofauti. Tunao mafundi ujenzi, tunao mainjinia wa magari, tunao mainjinia wa masuala ya ujenzi, tunao mainjinia wa idara mbalimbali kulingana na fani ambazo zipo duniani. Wataalamu wa fani mbalimbali tunao katika jamii, na fani hizi zimewekwa kulingana na uhitaji uliopo duniani. Lakini kwa bahati mbaya siku hizi unaweza kukuta mtu ana fani fulani lakini hatumiki, ile fani yake hatuitumii ipasavyo au hatuitumii kabisa. Ndugu zangu, tunachotakiwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuumba sisi binadamu, kila mtu amempa kitu chake cha kipekee, na Mungu anapokuwa amempa mtu kitu fulani, ujuzi fulani, alafu kuna wengine hakuwapa, maanake wewe uliopewa ujuzi huo unatakiwa utumie kwa ajili ya kunufaisha jamii inayokuzunguka. Ndio maana leo ukiangalia hata hizi ndege, unaona ndege tunazozitumia kama vyombo vya usafiri, sio kwamba watu wote duniani waligundua namna ya kutengeneza ndege au wote wanajua kutengeneza ndege au wote waligundua umeme ni nini na nini kinafanyika mpaka ukawa unawaka. Sasa hivi dunia nzima watu wanahitaji umeme, bali Mwenyezi Mungu kipaji hicho alimpa mtu mmoja. Baada ya kupewa huyo mtu mmoja akakionesha katika jamii, na leo dunia nzima tunatumia umeme, tunatumia usafiri wa ndege, lakini chanzo ni nini? Maarifa haya, kipaji hichi alipewa mtu mmoja. Kadhalika wapo watu katika jamii wana maarifa, wana ujuzi, lakini kwa bahati mbaya ujuzi huo ima ye mwenyewe hataki kuuonesha aliyepewa ujuzi huo, wa ima kaonesha, lakini sisi kama jamii hatuutumii ujuzi ule, na kama tunautumia wakati mwingine tunatumia tofauti na inavyotakiwa. Tunakusudia kusema nini katika hili? Katika jamii ya Kiislamu kuna watu wamesoma dini, wana taaluma ya dini, ni watu wazuri sana katika maarifa ya dini. Kwa maarifa yao, kama wangeamua kutumia maarifa hayo, basi jamii ya Kiislamu ingenufaika sana. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu taaluma yetu sisi katika dini haijawekwa katika mfumo wa ajira, ndio maana unakuta mtu anasoma, anasomea taaluma ya dini, alafu baada hapo anatakiwa tena ajichanganya katika jamii, aone namna ya kuishi, ataishi vipi. Kwa kuwa huyu mtu ana maarifa mazuri katika dini na taaluma yetu sisi ya dini haijawekwa mfumo, haijaiwekewa mazingira ya mfumo rasmi ya ajira, kwamba mtu labda akimaliza kama ni chuo basi anatakiwa akaajiriwe pahala fulani. Maana yake huyu mtu tunategemea baada ya kumaliza mafunzo yake au masomo yake aende katika jamii, na huyu mtu anatakiwa kuishi kama wanavyoishi watu wengine, atafute riziki yake ya kumfaa yeye katika maisha yake na familia yake. Maana yake kwa kuwa taaluma aliyokuja nayo kutoka chuo haina ajira rasmi, tunatarajia huyu mtu atatafuta kazi nyingine ambayo ni kinyume na fani aliyokuja nayo. Maana yake kama huyu mtu alikuwa na kipaji katika Ile taaluma aliyosomea hatuwezi kufaidika vizuri na taaluma yake. Maisha yake anatafuta si kutumia ile fani yake aliyokuja nayo au kipaji alichokuja nacho alichokipata, maarifa aliyopata darasani. Ndio maana leo unakuta mtu amesomea dini lakini anaendesha magari maroli, anatoka Tanzania anaenda Zambia. Ukimfuatilia huyu mtu ana maarifa mazuri sana ya dini. Ukimuuliza, wewe umesomea dini, mbona unaendesha magari? Hii taaluma yako, jamii yako inanufaika vipi? Anakwambia natamani sana taaluma hii ifike katika jamii, lakini na mimi natafuta maisha, ndio maana unanikuta niko kwenye magari. Sasa ndugu zangu, nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa kuwasapoti watu, hebu tutambue uwepo wa watu kama hawa katika jamii. Tunao watu waliosomea dini wazuri sana. Kama tutawatengenezea mazingira, tukawaweka, tukawahakikishia angalau posho tu, si mshahara, wakae pahala, basi wana maarifa mazuri ambayo sisi kama jamii ya Kiislamu na jamii zingine zingenufaika sana kupitia watu kama hao. Tunasema haya kwa sababu tuna ushahidi watu kama hao tunao katika jamii. Watu wana maarifa mazuri, wamesoma vizuri, wanajua dini vizuri, lakini hawafanyi kazi ya dini kwa mujibu walichokisomea. Na ukimuuliza hoja zake ndo hizo, anakuambia kweli taaluma ninayo na uwezo wa kufundisha na jamii ikanufaika, lakini naona nikikaa chini nikaanza kufundisha nitakula nini? Familia yangu itaishi vipi? Na ukiangalia unaona ni hoja za msingi. Sasa kama tungetengeneza mazingira japo si ya mshahara wa kumhakikishia angalau posho, kupunguza makali, ule muda wake anaokaa kuinufaisha jamii kwa taaluma alionayo, basi tungenufaika sana na watu wa aina hii. Ndugu zangu, nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa kuwasapoti watu, Mungu amekujalieni kipato, hebu tujaribu kutambua uwepo wa watu kama hawa katika jamii, tuwaweke pahala, tunufaike kwa vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kitu kingine, hawa watu wenye taaluma ya dini ni muhimu sana tunapowapa vitengo, kama ni uimamu, tunawapa labda ualimu wa kufundisha maarifa ya dini, ni muhimu sana pia kuwawezesha wafike yale maeneo ya kihistoria, kwa sababu kwa tafiti zangu zinaonyesha wako mashekhe na maimamu wengi waliosoma vitu kwa nadharia, wamesoma vitu kwa nadharia, yani amesoma vitu, anaweza kukueleza kitu kwamba kitu hichi kiko moja mbili tatu, lakini hajaenda kufanyia, hajafika kwenye maeneo husika juu ya hicho ambacho anakieleza. Kwa mfano, anaweza kuambia Kaaba ambacho ndio kibla cha Waislamu duniani, Kaaba iko hivi hivi na hivi, lakini ukimuuliza ulishaifika Maka, anakuambia sijawahi kufika. Kwa hiyo anakueleza Kaaba namna ilivyo kupitia vitabu. Sasa watu kama hawa, ikiwa mtu mzuri wa kuelezea jambo kwa kitu ambacho hajawahi kukiona, unaonaje kama huyu mtu akiwezeshwa na jamii akafika kwenye hilo eneo kabisa, kama ni mji wa Maka akafika, akaiona na Kaaba, akaona pahala alipozikwa Mtume na maswahaba zake, ili akirudi kama ni kufundisha, kama ni imamu, ni shekha, anafundisha darsa, anafundisha kitu ambacho yale maeneo yote ya kihistoria ambayo yameelezwa katika vitabu aliyasoma, ameyaona kabisa, amefika na yale maeneo. Bila shaka huyu mtu atakuwa mtu mzuri zaidi, lakini hatufanyi hivyo tena. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anajalia, kwa mfano hizi nafasi za hija zinakuja, nafasi za hija, kuna watu wanajitolea kwamba mimi najitolea nafasi za watu 10 waende wakahiji, alafu nakuta mtu mmoja anarudia mara kumi kumi huyo huyo, wakati wako maimamu katika miji yetu, wako mashehe, wako walimu wa madrasa, wanafundisha, wanatoa maarifa kama haya, hawajawahi kufika Maka. Watu kama hawa ndio walitakiwa kupewa kipaumbele. Tunaonaje kama tungetengeneza utaratibu angalau kila mwaka kwenye mji wetu tumtoe imamu mmoja aende akahiji na akatembelea maeneo ya kihistoria? Akirudi huyu mtu atakuwa mtu muhimu na anatueleza kitu ambacho amekisoma kupitia vitabu na amekisoma kupitia jicho, ameona kitu live kabisa. Huyu mtu atakuwa mtu mzuri zaidi, badala ya hizo nafasi kujilimbikizia na kwenda sisi mara mbili mbili, mara tatu tatu, wakati kuna watu muhimu katika jamii ambao wangefika huku wangekuwa watu Wazuri zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.